Karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Hivi sasa tunataka tuangalie Nguu za Jadi ukurasa 74, hapo tunaambiwa kwamba baada ya Sauni kuwaita ndugu zake, akiwaambia ndugu zangu, kuna mtu aliyetusaidia kujenga nyumba zile? Unamwambia hapana, wanamwitikia. Hata watoto wanajikuta kwamba wamenaswa ndani ya majibizano yale, na hivi kwamba wanaitikia bila kujua walichokuwa wakiitikia. Kisha tunaambiwa kwamba Mangwasha alikaidi mila za kwao.
My brother is so funny. Sasa sikia.
Mangwasha alikaidi mila za kwao, akasimama kidete na kuwahutubia watu. Wanawake wengi waliokuwa hapo, hasa Waketwa wenzake, walipiga vigelegele. Hivyo tunaona baadhi ya nguu za jadi ilikuwa ni kwamba mwanamke asiweze kuwahutubia watu, na wengi wanaimba kwa furaha na kusahau kwa muda taabu zao, na walihamasishwa wakahamasika. Kuna takrir, walihamasishwa wakahamasika. Walianza kubomoa yale mahema huku wakikariri, haki yetu, ardhi yetu, jasho letu.
Ameivaa mwaka akai si ni hiyo umeivaa.
Na hivyo kizaazaa kikashamiri. Hivyo tunaona mgomo na kule kupigania haki. Wakawa wanaimba huku wanakusanya virago vyao na kuelekea matango. Wanatoka kanisani wakielekea matango kwao. Wanaambiwa lufufu ya watu. Lufufu ya watu ikamiminika kwenye baraste kuu la mji. Wakubwa kwa wadogo wanaimba nyimbo za ukombozi. Wakaandamana kuelekea matango kama anayeanza kilio. Kilio ni mfiwa. Kuna methali pale. Kisha tunaambiwa ndipo wa mbali waje kulia naye. Walipokuwa wakiandamana kwa vilio na jazba, wengine pia walijiunga nao, na hivyo nyimbo hizo za kutaka haki zikageuka na kuwa nyimbo za kuhamasisha watu kisiasa. Tunaona kwamba umuhimu wa nyimbo katika kutafuta na kuhamasisha, ni kuzindua.
It's about to.
Hata za tohara pia zilisikika zikiandamana na za mazishi, na watu waliimba ili mradi waonyeshe ghadhabu yao. Hivyo kuna ukombozi pale. Walipokuwa wakipitia katikati ya mji kuelekea matango, wazururaji, waombaji, vibaka na watoto wa mitaani waliofuata unyonyo. Fuata unyonyo ni nahau, kwa maanisha kwamba unatembea moja sako kwa bako. Waliowafuata bila kujua tafrani ile ilisababishwa na nini. Walevi waliolewa chopi walivutiwa na mihemko hiyo, wakaacha saladi zao na kuungana nao, huku wakiimba chochote walichodhani ni wimbo.
Anakuwa
Watoto waliokuwa wakitoka shuleni sasa saa za jioni waliofuata taratibu kuelekea wasikojua, na ilibidi askari wa mji kuwasimamia ili ghasia hizo zisivuke mipaka. Na tunaambiwa kwamba Waketwa walipokaribia matango, wengi walitunua vifua huku wakipiga mbija,
Sasa tumeingia box even a single
na waliwaita majina ya kila aina wale waliowachomea nyumba zao. Wanawake wakajifunga kibwebwe, wakatiburika na mahadhi ya kikwao, wawe ni Waketwa au Wakule. La haula, kweli afunguaye kibwebwe si bure ana mchezo. Kisha tunaona pia kuna matumizi ya koja pale ambapo tunaambiwa walipokuwa wakiimba wakikashifu na kutusi, Lonare na watu wengine waliwasiri ambao walikuwa wameandamana na polisi ili kuchunga mali za watu zisiibwe na vurumai. Hivyo tunaona matumizi ya polisi.
Coming from iko na reciprocal.
Alafu tunaambiwa Lonare hakuishi mbali na mtaa wa Matango, kwani mtaa wa Majengo haukuwa mbali. Ni mtaa ulioishi kila aina ya watu, si matajiri si maskini, na wote wakaishi pamoja bila kujali hali au mali ya mtu. Tunaona umuhimu wa mandhari pale. Inatuonyesha pia ikiwa kulikuwa na utabaka au la. Na tunaambiwa kwamba mtaani humo utawakuta matajiri wasifika wasiopenda mashaua na majitapo ya kitajiri. Wanatangana vyema, hivyo tunaona utangamano na watu wa kawaida wakaishi kama ndugu. Hapo ndipo Lonare alipoishi na familia yake kwa miaka mingi. Na familia yake tunajua kwamba ni Lonare, Kuna mtoto wake anayeitwa Ngoswe, kisha ana msichana aliye ng'ambo na mvulana. Alafu tunaambiwa wenyeji wa Matango walifika wakaanza kusimika yale mahema. Kila mtu alisimika pahali palipokuwa pake. Na mahema yalipopungua, Lonare anakwenda mbio kuwatafutia mengine. Hivyo tunaona sifa ya Lonare kuwa karimu na kwamba ni mpenda haki. Ilibidi mengine anunue, kwani maafisa husika wa serikali walikataa kuwapa zaidi ya yale waliotoa. Hivyo tunaona ubadhirifu kazini. Tunaambiwa kwamba usiku ulipoingia, baadhi ya wanaume wakaamua kushika doria, yani kulinda yale mahema. Hivyo tunaona kuna msemo. Hawakujua walioteketeza nyumba zao, hivyo walijihami kwa silaha za kila aina, hata mawe na kokoto. Habari hizi zote zilifahamika katika afisi za serikali. Ilipotimia saa 2 usiku, ambiwa kwamba mkuu wa kitengo cha jinai alifika. DCI aliandamana na kikosi cha askari walinda usalama, na wenyewe walipoona hivyo walizua fujo. Bwana askari, mzee Sagura alisema kwa upole, ingekuwa bora ukarudi na watu wako, hatuwaamini, rudi nao. Hivyo tunamwona mzee Sagura akiwa jasiri, anaweza kukabiliana na askari. Kumbuka watu wengi huogopa askari, lakini Bwana Sagura anamwambia yule mkuu wa kitengo cha jinai,
Leo anakuja na Probox.
na maneno haya yanamkasirisha sana mkuu huyo wa polisi. Nyie mmepofushwa na siasa duni, hata hamjali tena usalama wenu na ule wa watoto wenu. Huyo ni mkuu wa jinai anauliza. Aka, mambo ya kuchomewa nyumba ni siasa duni? Sauni anatamka kwa hamaki. Hivyo tunamuona akiwa na hasira, pia kuna nidaa. Hivyo ndivyo unavyoongea na watu waliodhulumiwa. Haya, yule mkuu tunamuona akiwa kichwa ngumu, anasema sasa mnataka niwabembeleze ili niwalinde?
Hiyo inaenda hiyo inakuja
Ni swali la balaa. Hatuna haja ya ulinzi wako, tutalindwa na Mwenyezi Mungu, tokomee.
lakini nayo inataka kukoroga.
Hivyo tunamuona Sauni akiwa ni mcha Mungu.
It's now I don't know na simple and clear mother.
Na mkuu huyo wa polisi anarudi na watu wake. Wakati huu wote alikuwa amenyamaza ji. Yule Lonare. Hivyo kuna tanakali ya sauti akitazama sinema hiyo ya majibizano. Hivyo tunamuona akiwa mtu ambaye ni mtulivu, na mwisho anamwambia Sauni, dunia ni tambara bovu, dukuduku bofu sana, utachana, acha waende zao. Hapo tunamuona Sauni akisema, hapo umesema ukweli, heri ya mrama kuliko ya kuzama. Methali. Sagura anasema, na alikuwa mtulivu. Mangosha anasaidiwa na vijana wachache kukita hema lake karibu na yale ya wenziwe. Hivyo tunaona nafasi ya mwanamke. Pia tunaambiwa wanawe, yaani Sayore na Kajeo, walikuwa wamechoka mno, na anawapa chakula cha msaada walicholetewa, kisha anawalaza kwenye majamvi walioletewa na Wasamaria mwema. Kwa kuna ule uzalendo na ukarimu. Na alipokuwa akifikiria juu ya hatima yake, wazo lile barua ya mlima aliyoipata katika vitu vyake ilimjia, na anakwenda mbio kuchukua kutoka kali ya vitu alivyobeba. Anafungua tena, anaanza kusoma kwa tuo. Sasa alikuwa amemakinika zaidi, hakutishwa na lolote. Sasa alijua vijana mabarobaro waliwalinda, na hivyo anatulia kwenye jamvi na kuanza kudondoa yale maneno yasiyozingatia sharuti za uandishi. Watakuja kuangalia ni barua hiyo fupi ilisema nini.